الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين، اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فقد قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، juzi tu tumeuaga mwezi mtukufu wa RAMADHAN, lakin ma zilna nashumu raihatahu al-atira, bado ingali puani mwetu harufu nzuri tuliyoachiwa na mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Bado athari iliyoachwa na mwezi mtukufu wa RAMADHAN tunaiishi na tunaihisi. Ndugu zangu katika iman, mwezi wa RAMADHAN tuliusubiri kwa hamu mno, lakini hatimaye mwezi uliwadia na tumeishi nao kwa upendo, lakini imefika wakati mwezi ukaondoka. Hapa kuna darsa na kuna mafunzo. Wewe naamini wako ambao unawapenda na wako ambao wanakupenda, lakini kama ambavyo mwezi wa RAMADHAN pamoja na mapenzi uliyoyapata kutoka kwa Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya siku zake kumalizika aliuidhinisha mwezi wa RAMADHANI ufunge virago na uondoke. Kwa hiyo hata wewe ambaye unapendwa na hata wale ambao unawapenda, sayati alaihim dawruhum yarhaluna min hadhihi dunya kama rahala hadha shahru almubarak. Utafika wakati wao pamoja na kupendwa kwao, pamoja na kupendwa kwako, utaondoka katika hii dunia kama ulivyoondoka mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Ni lazima haya Muislamu uyazingatie na uyatie akilini. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anaishi katika hii dunia kwa tahadhari, akiamini kwamba innama dunya ayamun wa saat, maisha ya dunia ni masiku na masaa, yataisha na yatakatika. Akhraja al-Hakim fi al-Mustadrak min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala: دخل عمر بن الخطاب على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وقد أثر الحصير على جنبه. عمر بن الخطاب alikwenda kumtembelea Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, akamkuta amelala juu ya mkeka, ile hali alama za mkeka ziko kwenye mwili wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fabaka radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab akalia, akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Rasul Allah, afala nattakhidhu laka firashan awthar, ewe Mtume wa Allah, unaonaje tusikutengenezee godoro ambalo litakuwa ni zuri, utalala kwa starehe? Faqala alayhi salatu wassalam, mali walidunya wa mali dunya wa mali, mimi na dunia na nini na dunia ina nini na mimi. Walladhi nafsi biyadihi ma mathali wa mathalu dunya illa karakibin fi yawmin saifin istadhalla Tahta dhilli shajaratin sa'atan min an-nahar thumma raha wa tarakaha. Haukuwa mfano wangu mimi na dunia isipokuwa ni mfano wa mtu ambaye ni msafiri, anasafiri siku ambayo ina jua kali sana. Kwa bahati akaona mti, akatumia kile kivuli, akapumzika kwa muda wa saa moja tu, kisha akarudi kwenye kipando chake akaendelea na safari. Maana haya maneno Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatufundisha kwamba umri wetu katika hii dunia ni umri qalil, ni wastani wa msafiri kupumzika sehemu ili aongeze nguvu kisha aendelee na yake safari. Ndio maana mmoja katika wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye alielewa vizuri maelekezo haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anatuhusia kwa kusema, idha asbahta fala tantadhir almasaa wa idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautik. Allah akikujalia umeamka salama, kama kuna kheri ya kufanywa usisubiri jioni, na kama Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umeidiriki jioni salama, kuna kheri ya kufanya usisubiri asubuhi. Maisha uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala yatumie kabla hayajakatwa na maut, na siha itumie kabla haijaingiliwa na maradhi. Anasema Jabir ibn Abdullah kama alivyoeleza al-Imamu Muslim fi sahihi, marra an-nabiy alayhi salatu wassalam bisuq wan-nasu kanafata. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam siku moja aliingia sokoni, masahaba wakamzunguka. Fawajada jidiyan asakka mayitan, Bwana Mtume akaona kuna kijikondoo kina masikio mafupi alafu kimekufa. Kile kikondoo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akakiinua, kisha akakishika kwenye masikio yake, akawatangazia masahaba, man yarda an yakuna lahu hadha bidirhamin, ni nani ambaye yuko tayari kumnunua huyu kondoo kwa dirhamu moja? Wakasema masahaba, ya Rasulullah, huyu hata kama ingekuwa mzima kwa masikio haya mafupi asingeuzika. Faqala alayhi salatu wassalam, man minkum yuhibbu an yakuna lahu hadha bighairi thaman, ni nani ambaye anapenda tumpe kondoo huyu bure? Masahaba wakasema, ya Rasulullah, huyu hata bure hatumchukui kwa aibu yake alionayo, wachilia mbali, ameshakufa. Faqala alayhi salatu wassalam, la dunya inda Allahi ahwanu min hadha indakum, basi tambueni kwamba thamani ya dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni hakiri kushinda thamani ya huyu mnyama mbele yenu. Rahala Ramadhan wa nahnu rahiluna min ba'di, Ramadhani imeondoka na sisi tuelewe kwamba tutaondoka kama ilivyoondoka Ramadhan. Tunaowapenda wataondoka kama ilivyoondoka Ramadhan, na sisi tunaopendwa tutaondoka kama ilivyoondoka Ramadhan. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende utakayempenda utakavyompenda, lakini tambua iko siku utafarikiana naye. Al-amru thani, jambo la pili la kuzingatia baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, i'lamu anna shahra Ramadhan imma shahidun alaina au shahidun lana. Tutambue kwamba mwezi wa Ramadhani umeondoka, lakini ni moja kati ya mawili, ima utakwenda kututetea mbele ya Allah subhana au utakwenda kutudhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao waliitumia fursa ya Ramadhani vyema, Ramadhani itakuwa ni wao mtetezi inda Allahi yawm alhisab. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anasema, as-siyamu wal-Qur'anu yashfa'ani li sahibihi yawm al-qiyama, funga pamoja na Qur'an zitakuja kuwatetea wale walioshikamana nazo siku ya Kiyama. Yaqulu siyam, funga itasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala iseme, ay rabbi manatuhu at-ta'ama wash-sharaba wash-shahwa, ewe Allah, huyu mja wako nilimkataza kula na kunywa na kuyafanya matamanio ya nafsi yake, fashafi'ni fihi, naomba Allah unikubali maombi yangu ya kumsamehe mja wako. Kama kweli uliifunga Ramadhani vizuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataupokea utetezi wa Ramadhani na atakusamehe yako madhambi. Lakini wako ambao Ramadhani imekuja mpaka imemalizika, wametoka kama walivyoipokea.
Mwanzo wao unafanana na mwisho wao, hapajabadilika chochote katika maisha yao. Hawa wallahi wa billahi wa tallahi khasiru, wamekula khasara. Qur'ani itakwenda kuwasimamia dhidi yao yaum alqiyama, kama ambavyo siyam itakwenda kuwasimamia dhidi yao yaum alqiyama. Ya Allah, uliniamrisha niende kwa mja wako fulani, lakinahu lam yahtamma bi, huyu mja hajanijali, hakuyaacha ya haram, hakuyaacha yale ambayo ulimkataza. Ya Allah, na kuomba umdidimize katika moto. Allah atakudidimiza katika moto, iyadhan billahi min dhalik. Lakini kama uliharibu ndani ya RAMADHAN, usikate tamaa madamu pumzi bado unazo, unaendelea nazo kwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda baadhi yetu tumekosea sana ndani ya RAMADHAN, tumemkosea sana Allah subhana ndani ya RAMADHAN. Huenda baadhi hatujasoma Qur'an kama ilivyotarajiwa, hatujamtaja Allah subhana kama ilivyotarajiwa, saumu zetu zilikuwa na matobo tobo mno. Kama haya ulikuwa nayo katika mfungo wako wa RAMADHAN, basi tumia fursa hii ya mwezi wa Shawwal kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufunga funga ya sita tu Shawwal, kukithirisha kusoma Qur'an, kumdhukuru Allah, na katika maisha yako yote yanayoendelea hata baada ya mwezi wa Shawwal, asa Allah subhanahu wa ta'ala akakuhurumia kwa zile nakisi zilizopo ndani ya RAMADHAN, akafidia kwa hizi ziada za ibada ulizozifanya baada ya RAMADHAN. Ndiyo maana Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi, kama akhraja al-Imam Muslim min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, anasema alayhi salatu wassalam, akituelekeza baadhi ya ibada ambazo tunaweza kuzitumia kama viraka kuziba yale matundu tuliyoyafanya katika mwezi wa RAMADHAN. Qala man sama RAMADHAN, yoyote ambaye atafunga funga ya RAMADHAN, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha baada ya hapo akafunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, fadhila atakazozipata ni kama vile amefunga mwaka mzima. Hizi ni fadhila, lakini siri nyingine na mantiki nyingine tunatambua kwamba ibada za sunna zinapofanywa kabla ya faradhi au baada ya sunna, katika manufaa yake ni kwamba zile sunna zinatumika kwa ajili ya kukarabati na kuziba ile mianya iliyodhihiri katika ibada za faradhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ataqabbal funga zetu tulizozifunga ndani ya RAMADHAN. Allah ataqabbal visimamo vyetu, Allah ataqabbal visomo vyetu vya Qur'an, Allah atakabbal nyiradi zetu na dhikri zetu na ibada mbalimbali tulizozifanya katika mwezi wa RAMADHAN. Thalithan, jambo la tatu, ihdhar kaida shaitan, tahadhari sana na vitimbi vya sheitani. Kweli Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an kwamba inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani ni dhaifu. Lakini wewe mwanadamu ukibaki peke yako ni dhaifu zaidi kuliko udhaifu wa vitimbi vya sheitani. Na sheitani katika vitimbi vyake kuna sehemu anampitisha mja ili mradi tu amtoe katika as-sirata al-mustaqim, na alishahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akaweka malengo yake bayan. Allah anatueleza inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Malengo ni yapi? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Hakika sheitan kwenu ni adui na nyinyi mchukulieni kuwa ni adui. Malengo yake innama yad'u hizbahu, anawalingania kundi lake na wafuasi wake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili wawe katika wakazi wa motoni. Hili ndiyo lengo la sheitan, liko wazi, tumebainishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maanahu kila la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala linatumikia lengo la sheitani. Kila maasiya ni sehemu katika project na mradi wa sheitani. Kwa hiyo sheitani asikurubuni kwamba RAMADHANI imemalizika, ulijizuia sana wewe, kama sigara hukuvuta, kama mrungi hukula, kama zinaa uliacha, hebu kajinafasi, ndio muda wako huu. Hapana. Kweli ndani ya RAMADHAN Allah alitupa msaada kwa kuwafunga wale maifriti katika mashaitani na kuwatia nyororo na silsila ili tupate wepesi wa kufanya ibada. Sasa wepesi ule ambao tuliondoka nao ndani ya RAMADHAN, hebu tuendelee nao hata baada ya kumalizika kwa mwezi wa RAMADHAN. Kama Shawwali yako ndiyo sasa tayari umeshafungua milango yote ya maasia, tuna mashaka na kukubaliwa na ibada ulizozifanya ndani ya mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Kwa nini?
Kwa sababu anasema baadhi ya wema waliotangulia kama alivyonukuu kutoka kwao Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, wa alamatu adamu qabuli al-hasana an ta'tiya bisayi'ati ba'da al-hasana, na katika alama za kutokubaliwa kheri yoyote uliyoifanya ni kufanya shari baada ya hiyo kheri. Sasa kama Shawwali hii tayari umeshafungulia majeshi, mvuta sigara karudi sigarani, mla mrungi karudi mrungini, mzinifu karudi kwenye wake uzinzi, mcheza kamari kamarini, mcheza zumna zumnani, mcheza karata karatani. Hii ina maana RAMADHAN kwako imepita, kama vile haikupita. Yote uliyofanya katika RAMADHAN huenda ameambulia habaan manthura, iyadhan billahi min dhalik. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. ثم أما بعد، الأمر الرابع، jambo la nne ambalo Muislamu unatakiwa kulizingatia, Allah Allah fi salat. Tuzichunge na tuzilinde na tuzihifadhi sana swala zetu. Mwezi wa RAMADHAN ulikuwa ni mwezi wenye kheri. Mwezi wa RAMADHAN ulikuwa ni mwezi wenye baraka. Milango ya pepo imefunguliwa, nyumba za Allah zikapata wageni katika mwezi wa RAMADHAN. Wale ambao walikuwa ni wageni wa Allah katika mwezi wa RAMADHAN, hebu waendelee kuwa ni wageni wake subhana hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Wale ambao walijaribu kurudi katika mstari kuswali swala tano za faradhi, min salati alfajri ila salati alisha, wasiache, wasirudi nyuma. Waliyekuwa wanamfanyia ibada ndani ya RAMADHAN yupo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Na ibada ya sala ni ibada adhimu zaidi kuliko ibada ya siyam. Kama kwa kuiheshimu funga Muislam aliswali swala tano, basi kwa kumheshimu yule aliyefaradhisha funga hata baada ya RAMADHAN anatakiwa kuendelea vile vile na hizo swala tano. Naomba ujumbe huu muufikishe kwa wale ambao walikuwa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya RAMADHAN, lakini mara baada ya Ramadhani kumalizika ni kama vile wamemsahau wao Muumba, ni kama vile wamemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, ni kama vile wamechukua likizo ya ibada kwamba sasa ibada basi mpaka Ramadhani inayofuata. Man yudrika annaha satudriku RAMADHAN alqadim. Kitu gani kinakujulisha kwamba utaidiriki Ramadhani ijayo? Allah amekufungulia mlango wa kheri, limadha taghliqu? Allah amekufungulia mlango wa tawfiq, kwa nini unaufunga? Amekufanyia sahali ukaingia katika safu za wale wenye kuswali ndani ya RAMADHAN. Usijirudishe nyuma kwa kuacha ibada ya sala baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Qala al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullahi ta'ala, lam yaj'al Allahu li'amali al-'abdi amadan qabla al-maut. Allah subhanahu wa ta'ala hakuweka ukomo wa amali ya mja isipokuwa mauti. Hakuna chochote ambacho kinasimamisha amali ya mja tofauti na mauti. Thumma qara qawlahu ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Al-amru al-khamis, jambo la tano ambalo tunahusiana, la takun mimman hajara al-Qur'ana ba'da RAMADHAN. Usiingie katika wale ambao wataihama Qur'an baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa RAMADHAN. Usiingie katika wale ambao Qur'ani itasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum al-qiyama iwashtakie baada ya mashtaka ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Waqala ar-rasulu ya rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mtume wa Allah atasema, ewe Mola wangu mlezi, hakika watu wangu wameihama Qur'an. Usiingie katika watu hawa watakaoshtakiwa na bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ni sheria yetu, Qur'ani ni katiba yetu, Qur'ani ndiyo desturi yetu, Qur'ani ndiyo muongozo wetu. Utapata wapi muongozo ayuha almuslimun kama huisomi Qur'ani kalamullahi azza wa jalla? Man lam yaqra alqur'ana faqad hajara, ومن قرأه ولم يتدبره فقد هجره، ومن قرأه وتدبره ولم يعمل بما فيه فقد هجره. فكن ممن قرأه وتدبره وعمل بما فيه. Tuisome Qur'an, tuizingatie Qur'an, Tuyafanyie kazi yale ambayo tumeelekezwa ndani ya Qur'an. Alwasiyatu sadisa wal akhira, wasia wa sita na wa mwisho, ikhtar as-suhbata as-saliha allati tu'inaka ala alkhairi wat-ta'a. Tafuta marafiki wema ambao watakusaidia kuendelea na khairi na taa hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Naamini baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, katika mambo yaliyokusaidia kufanya khairi ndani ya Ramadhan ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni sehemu ulizozichagua kukaa, lakini jambo la pili ni marafiki ulioamua kusuhubiana nao. Wengi wetu tulikuwa tunakaa katika misikiti muda mrefu, na tukitoka misikitini basi tunakwenda kwenye sehemu ambazo zina stara. Hebu tuendelee na utaratibu huu hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi, katika mambo ambayo yanamsaidia mtu kudumu katika kheri ni haya mambo mawili, ikiwa jambo la kwanza ni sehemu ambayo anaichagua kuwepo. Ndiyo maana nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala zina nafasi kubwa katika kumuongoza mja. Qala ba'dhu salaf, man kana fi baiti llahi fahuwa fi hisnin, yoyote atakayekuwa katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anakuwa yuko kwenye hifadhi, yuko kwenye ngome. Kufanya ibada kwake ni sahali kushinda maelezo. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kuna kipindi aliwahi kuwapiga marufuku masahaba kukaa vijiweni. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi kwenye vijiwe si sehemu zinazomsaidia Muislamu kumkumbuka Allah. Faqala alayhi salatu wassalam, iyyakum waljulusu fi turuqat, marufuku kukaa vijiweni. Masahaba wakaona tutapata tabu. Qalu ya Rasul Allah, ma lana min majalisina buddun natahaddathu fiha, ewe Mtume wa Allah, hivi vikao sisi ni vitu muhimu kwetu, tunakutana, tunabadilishana mawazo, tunazungumza, hebu tupe namna mbadala. Bwana Mtume akawaambia, kama lazima mkae kwenye vikao, basi zingatieni mambo manne ambayo yote ni mambo ya kheri, na kama kuna kikao haya mambo yanapatikana, kikao hicho itakuwa ni msaada kwa mtu anayekaa hapo katika kuyafanya mambo ya kheri. Bwana Mtume akaelekeza akasema, la kwanza raddu salam, ni kurudisha salamu. Mnaposalimiwa muitikie salamu. Jambo la pili, ghaddu albasar, kuinamisha macho, msiwe mnaangalia kila kinachopita hata kama si cha halali. Wa kafu adha, lakini kuzuia udhia unaotokea yale maeneo. Wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, la nne, mkatazane maovu, muamrishane mema. Kwa hiyo kama kuna sehemu unahisi kwako ilikuwa ni msaada katika Ramadhani, kuweza kuisoma Qur'ani vizuri, kuweza kumtaja Allah vizuri, kuweza kumwabudu Allah vizuri, hebu hiyo sehemu ing'ang'anie hata baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Lakini kama unahisi marafiki waliokuwa wanakuzunguka ndani ya Ramadhani walikuwa ni msaada kwako kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio marafiki wa kung'ang'ania. Na tunatambua kwamba rafiki ana athari kubwa kwa rafiki yake. Ndio maana yanatosha maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Siku zote dini ya mtu na tabia yake ndiyo dini na tabia ya rafiki yake. Kwa hiyo chagua yule ambaye atasuhubiana nawe, chagua yule ambaye utamfanya kwako ndiyo rafiki. Tunamwomba Allah subhanahu ataqabbal ibada tulizozifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan, na atupe taufiki ya kuendelea na ibada hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Ibadallah, sallu wa sallimu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.